Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Februari 10 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo kwenye matangazo yetu ya asubuhi? Habari tulizo nazo kutoka gazeti la Guardian ambalo ni gazeti linalochapishwa nchini Uingereza latangaza kwamba wanajeshi wa Rwanda wamekufa kwa wingi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kwamba nchi ya Rwanda inakanusha uwepo wa askari wake kwenye ardhi ya Kongo. Duru za gazeti hilo The Guardian zinasema kwamba maelfu ya RDF waliweza kuuawa wakiwaunga mkono wapiganaji wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hiyo inapelekea kuzidisha shinikizo kwa Kigali. Duru hizo zimeweza kuungwa mkono vile vile na theguardian.org. Kuhusu maudhui haya ya Mark Townsend na Michela Wrong, kwa gazeti hili lililochapishwa siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 7 mwaka wa 2025, iliweza kudokezwa kwanza mamia ya wanajeshi wa Rwanda wameuawa wakati wa operesheni za siri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo linapingana kwa kweli na madai ya Kigali kusema kwamba wanajeshi wao hawako kwenye ardhi ya Kongo au hawako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa namna nyingine ikisemeka habari hiyo ni tofauti ya nchi ya Rwanda inayosema kuwa askari wake hawapo mashariki mwa nchi ya Kongo katika vita vinavyoendelea maeneo hayo. Duru nyingi za kijasusi, kijeshi na kidiplomasia zinasema kwamba idadi kubwa ya wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi la Rwanda RDF wamefariki wakiunga mkono mashambulizi ya wapiganaji wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna picha ya satellite ya kaburi moja la kijeshi katika mji mkuu wa Rwanda wa Kigali inayoonyesha takriban makaburi 600 yaliyochimbwa tangu M23 wakisaidiwa na jeshi la RDF kuanza tena operesheni ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miaka mitatu iliyopita. Maafisa wawili wa ngazi za juu wa ujasusi wenye ufahamu wa RDF wanasema kuwa hasara ya kweli iliyoipata Rwanda huenda ikafikia maelfu, lakini ikaweka habari hizo kuwa za siri kwa ajili ya changamoto ambazo zinaweza kuikumba nchi ya Rwanda, haswa utawala wa Kigali. Chanzo kingine cha juu kinasema kuwa idadi ya wanajeshi wa Rwanda waliokufa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walizikwa kwa siri katika makaburi ya halaiki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati haikuwezekana kurejesha miili yao kuvuka nchini Rwanda, yaani kuvuka mpaka ili warejee kuzikwa au kufanyiwa mazishi nchini Rwanda. Wanasema kuwa familia ziliweza kupewa majeneza matupu wakati maiti hazingeweza kurejeshwa. Si wanajeshi wote walioangamia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kurejeshwa makwao, haswa katika maeneo yaliyokumbwa na moto. Wengine walizikwa kwenye makaburi ya pamoja, wanaongeza vyombo hivyo. Gazeti hilo la The Guardian ambazo linachapishwa nchini Uingereza wamedokeza kwamba Wanyarwanda waliopoteza maisha ni wengi kabisa kiasi kwamba Mrengo mpya umejengwa katika hospitali ya kijeshi ya Kigali ili kukabiliana nao. Chumba chake cha kuhifadhi maiti kimejaa, chanzo kinasema. Watu daizeni au zaidi waliojifunika nyuso zao, waliovalia suti nyeupe za hazmat zenye nembo ya Msalaba Mwekundu migongoni mwao wakishusha lori huko Goma. Wanachama wa chama cha Msalaba Mwekundu cha Kongo wakishusha maiti za wahanga wa mapigano ya hivi majuzi kwa ajili ya kuzikwa katika makaburi ya Goma wiki iliyopita. Kupitia picha yake Alex Uge, AFP, Getty ilionyesha kwamba picha za Rwanda zinaendelea kukanusha kuwa majeshi yake yamevuka hadi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ikakanusha mara kwa mara kuhusika katika kuwaunga mkono waasi wa M23, na haijawahi kukiri kuwa wanajeshi wake wamekufa katika mzozo huo. Lakini ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari ambazo zilikuwa kama vile siri ziliweza kufichuliwa na gazeti linalochapishwa Uingereza la The Guardian. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 7 mwaka wa 2025. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa hata hivyo wanasema kuwa jeshi la Rwanda liko katika udhibiti wa ukweli wa wapiganaji wa M23 ambao mwezi uliopita waliweza kuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na kudhibiti eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo ni sawa na karibu nusu ya ukubwa wa nchi ya Rwanda yenyewe. Ufichuzi kuhusu idadi ya vifo vya wanajeshi wa Rwanda ulifikiriwa kuzidisha shinikizo kwa Kigali kujieleza kuhusu jukumu lake katika mzozo huo kabla ya mkutano uliotazamiwa kuhudhuriwa na marais wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani Paul Kagame na Felix Tshisekedi. Kilele au mkutano ambao ulifanyika mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, wakikuweko wengine viongozi wa jumuiya ya SADC kama vile ile ya EAC, yaani jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki. Lakini hata hivyo kikao hicho kiliweza kufanyika. Hakuna yaliyodokezwa au kuzungumziwa kuhusu vifo vya watu ambao waliuawa katika mji wa Goma, ambao wanatajwa kuwa takriban watu 3,000, wala kuzungumzia kuhusu idadi ya askari wa Rwanda waliokufa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambo hayo kuhusu vifo vya watu hayakuweza kudokezwa hata kidogo, wala haijulikani ikiwa yaliweza kusemwa ndani au kuongelewa ili aweze kutolewa mbele ya vyombo vya habari. Vyanzo vya kidiplomasia vinasema idadi halisi ya Wanyarwanda waliofariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, idadi ya Wanyarwanda au jeshi la Rwanda waliokufa, ushahidi wa ushiriki wao endelevu wa mstari wa mbele haikuwa mbaya sana kwa rais wa Rwanda Paul Kagame. Emmanuel Ngabo ambaye anaendesha kundi nchini Ufaransa liitwalo ARC Urunana Nyarwanda France au Rwandan Alliance for Change anasema amepokea dalili nyingi kutoka kwa wazazi wenye huzuni kwamba idadi kubwa ya Wanyarwanda wameuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna mihili mingi sana iliyohitaji kufanyiwa kazi. Kuna foleni ya familia zilizosubiri kuzikwa kwa walio wao, hivi kwamba walikuwa wakiruhusiwa dakika 30 tu kando ya kaburi. Ngabo siyo jina lake halisi, Anaongeza kusema majeneza yanafungwa ama kwa sababu askari ameweza kujeruhiwa vibaya sana au ameungua hata hatatambulika, au kwa kuwa ndani ya boksi hakuna mtu. Hivyo ndivyo habari zilizotolewa na gazeti la The Guardian ambalo linachapishwa huko nchini Uingereza. Ijapo yaliyoandikwa ni mengi, wacha tumalizie na haya ambayo yamesema. Makaburi ya kijeshi ya Kanombe huko Kigali, Rwanda. Kuna picha za mkono wa kushoto ambazo ni za Agosti mwaka 2021 kabla ya kuanza kwa mzozo mpya wa M23, na upande wa kulia ni makaburi ya kutoka Disemba mwaka 2024. Vyanzo vya Planet Lab PBC vyadokeza. Tunasikia kwamba watu binafsi mara nyingi huzikwa mahali wanapoanguka nchini Kongo. Maafisa wanarudishwa kuzikwa Kanombe kwenye makaburi ya kijeshi huko Kigali. Mwisho wa habari zetu za Jumatatu hii ya tarehe 10 Februari mwaka wa 2025. Wewe ambao bado hujasubscribe, tafadhali usiondoke kabla hujasubscribe. Wewe ambaye huna tabia labda zoezi ya kulike, tafadhali usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usikose vile vile kushare au kupata kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa. Vyanzo vya habari hivyo viliweza kutolewa na gazeti la The Guardian ambalo liliweza kuchapishwa siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 7 mwaka wa 2025. Nalo gazeti hilo lina makao yake nchini Uingereza. Asante kwako mtazamaji pia msikilizaji. Tunakushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.